Pray together.
Tuombe.
Father, in the mighty name of Jesus, I thank you for this conference.
Baba, katika jina la uweza la Yesu nakushukuru kwa ajili ya kongamano hili.
I pray the Lord, may you empower your servant to speak your word as I ought.
Naomba ya kwamba umwezeshe mtumishi wako kusema neno lako kama anavyotakiwa.
Bless your people in the name of Jesus.
Bariki watu wako katika jina la Yesu.
Speak to your people in the name of Jesus.
Sema na watu wako katika jina la Yesu.
Father, I pray for your will to be done in this conference.
Baba, ninaomba kwamba mapenzi yako yafanyike katika kongamano hili.
Let something new
Sababisha kitu fulani kipya kitokeze katika maisha ya watu wako.
spring forth upon your people. Let a new revival spring forth over their lives.
Sababisha uamsho mpya utokeze katika maisha yao.
Let lives be transformed
Sababisha maisha yageuzwe katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Thank you, Lord,
Asante Bwana kwa upako wako, kwa kunitenga mimi
for your anointing, for separating me from my human condition,
kutokana na zile hali zangu za kimwili
and for separating me to your glory,
na kunitenga kwa ajili ya utukufu wako,
for what you are, what you have, and what you can do.
kwa jinsi ulivyo, kwa ulichonacho na kwa kile unachoweza kufanya.
Anoint me right now as I speak your word.
Pake mafuta sasa naposema neno lako katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Tunaweza tukaketi. I would like to share something on how to pray prophetic prayers.
Ningependa kushirikisha kitu fulani juu ya namna ya kuomba maombi ya kinabii.
How to pray prophetic prayers.
Namna ya kuomba maombi ya kinabii.
We need to grow from ordinary prayers
Tunatakiwa tukue kutoka kwenye maombi ya kawaida
and learn to pray prophetic prayers.
na tujifunze kuomba maombi ya kinabii.
So it's very, very important.
Kwa hiyo ni muhimu sana.
But I would like to share something from the book of James.
Lakini ningependa kushirikisha kitu kutoka katika kitabu cha Yakobo.
James chapter 5, verse 16 to 18.
Yakobo 5 mstari wa 16 mpaka 18.
I'm going to read from the Message translation.
Taenda kusoma kutoka katika Biblia ya Message.
Make this your common practice. Confess your sins to each other and pray for each other so that you can live together whole and healed. The prayer of a person living right with God is something powerful to be reckoned with. Elijah, for instance, human just like us, prayed hard that it wouldn't rain, and it didn't. Not a drop for 3.5 years. Then he prayed that it would rain, and it did. The showers came and everything started growing again.
Fanyeni haya kuwa matendo yenu ya kawaida, ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi na kuombeana mpate kupona. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia sawa na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinye, na mvua haikunya juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When you read these scriptures,
Unapoomba, soma haya maandiko,
the conclusion that you can make is that it's Elijah's prayer that made the rain to stop raining.
hitimisho lako litakuwa ni kwamba ni Eliya ndiye kwamba aliomba na akasimamisha mvua isinyeshe.
And you can also conclude that it's Elijah's prayer that brought back the rain.
Na pia unaweza ukahitimisha kwamba ni maombi ya Eliya ndio yarudisha mvua.
But when you read in the book of 1 Kings,
Lakini ukisoma katika kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza,
1 Kings chapter 17,
Wafalme wa Kwanza sura ya 17,
let's read together.
tusome pamoja
Verse 1 to 4.
mstari wa kwanza mpaka wa 4.
I'll read verse 1 and then you read and then I continue. And Elijah the Tishbite of the inhabitants of Gilead said to Ahab, as the Lord God of Israel lives, before whom I stand, there shall not be dew, not rain these years except at my word.
Basi Eliya Mtishbi wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, Hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu.
Verse 2, it says, Then the word of the Lord came to him, saying, Get away from here and turn eastward and hide by the brook Cherith, which flows into the Jordan.
Mstari wa pili na watatu, neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapo, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordan.
And verse 4, and it will be that you shall drink from the brook, and I have commanded the ravens to feed you there.
Mstari wa 4, itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru akulishe huko.
When we read these scriptures here,
Tunaposoma maandiko haya hapa,
we learn that Elijah stood before the presence of God.
tunajifunza kwamba Eliya alisimama mbele ya uwepo wa Mungu.
The authority of the prophet is his sensitivity to hear what the Lord is saying.
Mamlaka ya nabii ni ule uwezo wake wa umakini wa kusikia kile Mungu anasema.
And what Elijah spoke
Na kile Eliya alisema
in 1 Kings chapter 17,
katika Wafalme wa Kwanza mstari wa 17, Wafalme wa Kwanza sura ya 17,
he spoke it before King Ahab.
alisema mbele ya mfalme Ahabu.
It was a prophecy.
Ilikuwa ni unabii.
And then after that, he went into prayer.
Baada ya hilo akaenda kuomba.
Are you getting what I'm sharing?
Unapata anachosema.
So Elijah did not just prophesy,
Kwa hiyo Eliya hakutoa tu unabii, lakini pia aliomba.
but he also prayed. But in James chapter 5, verse 17,
Lakini katika Yakobo 5 mstari wa 17
it gives a picture as if by his prayers, he stopped the rain.
inatoa picha kama kwamba kwa maombi yake ndiyo ilisimamisha mvua.
The prophecy that Elijah gave was a judgment over Israel.
Unabii ambao Eliya aliutoa ilikuwa ni hukumu juu ya Israeli.
For 3.5 years, there was no rain.
Wa miaka 3.5 hakukuwepo mvua.
It was a judgment of God.
Hiyo ilikuwa ni hukumu ya Mungu.
But behind the judgment, there was also some prayers.
Lakini nyuma ya ile hukumu kulikuwepo pia maombi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
How many are getting what I'm sharing?
Wangapi wanapata anachosema?
Let's go to the book of 1 Kings chapter 18.
Twende kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18.
After 3.5 years without rain,
Baada ya kutokuwa na mvua kwa miaka 3.5,
God spoke to Elijah again
Mungu alisema tena na Eliya
to go and speak to King Ahab,
kwamba aende akaongee na mfalme Ahabu,
because there was a very serious drought.
kwa sababu kulikuwa na ukame mkubwa sana.
1 Kings chapter 18, verse 1.
Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa kwanza.
And it came to pass after many days that the word of the Lord came to Elijah in the third year, saying, Go present yourself to Ahab, and I will send rain on the earth.
Ikawa baada ya siku nyingi neno la Bwana likamjia Eliya katika mwaka wa 3 kusema, enenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi.
I will send rain to the earth.
Nami nitaleta mvua juu ya nchi.
So the prophet had to go and pronounce what the Lord spoke to him.
Kwa hiyo nabii alitakiwa aende akatangaze kile ambacho Bwana amemwambia.
It was not just prayer.
Haikuwa tu maombi, ilikuwa ni unabii.
It was a prophecy. Then in 1 Kings chapter 18,
Alafu katika Wafalme wa Kwanza sura ya 18
verse 41 to 46,
mstari 41 mpaka 46
we see behind the prophecy there was also prayer.
tunaona kwamba nyuma ya unabii kulikuwepo pia maombi.
Let's read together.
Wafalme wa Kwanza sura ya 18 kuanzia mstari wa 41.
Then Elijah said to Ahab, Go up, eat and drink, for there is the sound of abundance of rain.
Naye Bwana akamwambia Eliya, inuka nenda ule unywe. Eliya akamwambia Ahabu, haya inuka uende ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele.
So Ahab went up to eat and drink, and Elijah went up to the top of Carmel.
Kwa hiyo
Then he bowed down on the ground and put his face between his knees.
42. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini.
What was he doing?
Nini alikuwa anafanya?
He was now praying the prophecy into being.
Sasa alikuwa anaomba kwamba ule unabii aliotamka utokee.
This is what we call prophetic prayers.
Hiki ndicho tunachokiita maombi ya kinabii.
God can speak to the church,
Mungu anaweza kuongea na kanisa,
but behind what God is speaking, we have to pray prophetically.
lakini nyuma ya kile Mungu amekisema tunatakiwa tuombe kinabii.
That's what we call prophetic prayers.
Hicho ndicho tunaita maombi ya kinabii.
And then verse 43
Mstari wa 43 mpaka 46.
to 46. And said to his servant, "Go up now, look toward the sea." So he went up and looked and said, "There is nothing." And 7 times he said, "Go again."
Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema hakuna kitu, naye akanena, enenda tena mara 7.
Then it came to pass the seventh time that he said, "There is a cloud as small as a man's hand rising out of the sea." So he said, "Go up, say to Ahab, prepare your chariot and go down before the rain stops you."
Ikawa mara ya 7 akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda ukamwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie.
Now it happened in the meantime that the sky became black with clouds and wind, and there was a heavy rain. So Ahab rode away and went to Jezreel.
Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda gari akaenda zake Yezreeli.
Then the hand of the Lord came upon Elijah, and he girded up his loins and ran ahead of Ahab to the entrance of Jezreel.
Mkono wa Bwana ukawa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So this is an example of prophetic prayers.
Kwa hiyo hii ndio mifano ya maombi ya kinabii.
Prophetic prayers.
Maombi ya kinabii.
Naomba niangalizie umeme, sijui kama gani.
Tuangalie hii laptop kidogo iweze kuwaka, tusaidieni.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There is power in prophetic prayers.
Iko nguvu katika maombi ya kinabii.
We need to learn how to pray prophetic prayers.
Tunahitaji kujifunza namna ya kuomba maombi ya kinabii.
Sijajua hapa.
Angalia hapa pia kama imeunganika vizuri.
Yes, anaanza kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, inabidi tuende na teknolojia. Amen. Zamani ilikuwa ni kubeba makaratasi ama fundisho kama ni madaftari, lakini ukibeba kompyuta masomo yangu yako humu. Kwa hiyo inanirahisishia zaidi. Bwana Yesu asifiwe. So we see that Elijah,
Kwa hiyo tunaona kwamba Eliya,
the prayers that Elijah made
kwamba yale maombi ambayo Eliya aliyaomba ya kusimamisha mvua yalikuwa ni kwa sababu Mungu alikuwa amemwambia kinabii
to stop the rain, it's because God had told him prophetically that he was going to stop the rain.
kwamba ataenda kusimamisha mvua.
And then also when he prayed for the rain to come,
Na pia alipoomba kwamba mvua irudi,
it's God who initiated,
Mungu ndiye aliyeanzisha,
not Elijah.
sio Eliya.
So when we pray prophetically,
Kwa tunapoomba kinabii,
it's not the prayers that we initiate and plan.
sio maombi ambayo sisi Tunayaanzisha na kuyapanga,
It's God who gives us the agenda.
ila ni Mungu ndiye anayetupa ajenda,
The agenda for prayer.
ajenda kwa ajili ya maombi.
That's what I call prophetic prayers.
Hicho ndicho nakiita maombi ya kinabii.
So we need to grow from ordinary prayers
Kwa tunatakiwa kukua kutoka maombi ya kawaida
and learn to pray prophetically.
na tujifunze kuomba kinabii.
We can come in the presence of God,
Tunaweza tukaja katika uwepo wa Mungu
waiting for God to give us a prayer agenda.
na kumngoja Bwana ili atupe ajenda ya maombi.
That's what we call prophetic prayers.
Hicho ndicho tunachokiita maombi ya kinabii.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I'm saying praise the Lord.
Nasema Bwana asifiwe.
So I need to define what is prophetic prayers.
Kwa nahitaji sasa kuelezea nini maana ya maombi ya kinabii.
Let me define what is prophecy.
Ngoja nielezee unabii ni nini.
Prophecy is supernatural utterance in a human language.
Unabii ni matamshi ya kiroho katika lugha ya kibinadamu.
In the Greek language, prophecy means
Katika lugha ya Kigiriki, unabii maana yake
to speak for another.
kusema kwa niaba ya mwingine.
Prophecy means to speak for God or to be his spokesman.
Unabii unamaanisha kusema kwa niaba ya Mungu au kuwa msemaji wake.
Mtafsiri anafanya kazi nzuri, mpigeni makofi. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So when you prophesy,
Kwa hiyo unapotabiri
you don't speak your words.
hausemi maneno yako,
You speak the words that God inspires you.
unasema maneno ambayo Mungu amekuvuvia uyaseme.
You speak on behalf of God.
Unasema kwa niaba ya Mungu.
That's what the meaning of prophecy.
Hiyo ndio maana ya unabii.
So as believers, we can now initiate the prayer agenda.
Kwa kama waamini tunaweza tukaanzisha ajenda ya maombi,
It's also very important to plan what you want to pray for.
lakini pia ni muhimu kupanga nini unataka uombee.
But also when you grow in prayer,
Lakini pia unapokuja kukua katika maombi, unapoenda katika uwepo wa Mungu,
as you go in the presence of God, there are times God gives you the prayer agenda.
kuna nyakati Mungu anakupatia ajenda za maombi.
That's what we call prophetic prayers.
Hicho ndicho tunachokiita maombi ya kinabii.
The Holy Spirit can initiate the prayer agenda.
Roho Mtakatifu anaweza akaanzisha mwenyewe ajenda za maombi.
So we need to grow in prophetic prayers.
Kwa hiyo tunahitajika kukua katika maombi ya kinabii.
Even if there is no prophet
Hata kama kungekuwa hakuna nabii
in the time of prayer,
katika wakati ule wa maombi,
you can still prophesy
bado hapo unaweza ukatabiri pia
and get a prophetic agenda.
na ukapata ajenda ya kinabii.
I remember some time ago, many years ago,
Nakumbuka miaka mingi huko nyuma
we went in an overnight prayer meeting.
tulienda katika mkutano wa maombi ya usiku.
As we began to pray,
Tulipoanza kuomba,
somebody gave a prophecy,
mtu fulani akatoa unabii,
and we got the prayer agenda
na pale tukapata ajenda ya maombi kupitia ule unabii, na tukaendelea kuomba.
through the prophecy and continued to pray. That's what we call prophetic prayers.
Hicho ndicho ambacho tunaita maombi ya kinabii.
I remember in 1992,
Nakumbuka mwaka 1992
I went for a seminar at Kahama.
nilienda kwenye semina kule Kahama,
And the first day I arrived,
na siku ya kwanza nilipofika
I saw a picture of a big snake.
nikaona picha ya nyoka mkubwa.
The second day, the same thing happened.
Siku ya pili vivyo hivyo.
And the pastor narrated to me a story.
Na mchungaji akanielezea habari,
And he said when they moved into the house
akasema kwamba walipohamia ile nyumba karibu na kanisa,
near the church, they would put their things inside the house, and the following day they will find the things there outside.
wangeweza kuweka vitu vyao ndani ya nyumba, lakini siku ya pili watavikuta vimetolewa nje.
The church was built on a mountain,
Kanisa lilikuwa limejengwa juu ya mlima, katika kilima kidogo.
on a small hill. And then the Lord revealed to me that there is an ancestral spirit over that area.
Ndipo Bwana akanifunulia kwamba kulikuwa hapo na roho za wahenga katika ile eneo.
And the Lord told me it's not your prayer that you bring deliverance. You need to call for an overnight prayer meeting.
Na Mungu akaniambia kwamba sio maombi yako yatakayoleta ukombozi, unahitaji uitishe mkesha.
So we continued the seminar. Then on Friday, we had an overnight prayer meeting.
Kwa hiyo tukaendelea na semina, lakini Ijumaa tukawa na mkesha.
And we began to pray along that prophecy.
Na tukawa tukiomba sawa sawa na ule unabii tulipata.
We prayed for more than 5 hours, about 6 hours.
Tuliomba kwa masaa zaidi ya 5 kama 6 hivi.
It was very intensive prayer.
Yalikuwa maombi ya nguvu sana.
And later we got a breakthrough.
Baadaye tukapata mpenyo.
The place was delivered.
Pale mahali pakakombolewa.
And the pastor had a dream.
Na yule mchungaji akawa na ndoto.
He saw some demons on that place.
Akaona mapepo, baadhi ya mapepo pale yameondoka kuacha ile eneo.
They left the place. The place was delivered.
Pale mahali pakakombolewa.
That's what I call prophetic prayers.
Hicho ndicho nachokiita maombi ya kinabii.
We need prophetic prayers.
Tunahitaji maombi ya kinabii.
If we want to go deeper,
Kama tunataka kuzama kwa kina zaidi, tunahitajika kuomba kinabii.
we need to pray prophetically. I remember some times ago, it was,
Nakumbuka wakati fulani huko nyuma
I think 1987,
kama 1987
I was at the University of Dar es Salaam
nilikuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam kama mwanafunzi.
as a student. And then when we were in the fellowship,
Alafu tulipokuwa katika ushirika
we received a prophecy
tukapokea unabii
that there is a dangerous situation in the spirit realm over Tanzania.
kwamba kuna hali ya hatari katika ulimwengu wa kiroho juu ya Tanzania.
And after a few days,
Na baada ya siku chache
I went on a holiday.
nikaenda likizo
And I felt a burden to fast and pray
na nikajisikia mzigo wa kufunga na kuomba
concerning the prophecy we received.
kuhusiana na ile unabii tuliopokea.
I went on a 3 days prayer and fasting.
Niliomba maombi ya kufunga siku 3
And I went at a certain friend of mine
na nikaenda kwa rafiki yangu
at Forest.
kule Forest
He was not married.
ambaye alikuwa hajaoa.
So in the morning he would go to work.
Kwa hiyo asubuhi tungeenda kazini, yeye akienda kazini mimi nitakuwa nimebaki nikiomba.
So I remained at home praying. The first day I prayed for many hours.
Siku ya kwanza niliomba masaa mengi sana.
The second day I woke up around 4 o'clock.
Siku ya pili niliamka kama saa 10 hivi alfajiri.
I prayed until about 2 o'clock.
Nikaomba kama mpaka saa 2.
And I received a telephone call from heaven.
Nikapokea simu kutoka mbinguni.
The Lord spoke to me.
Bwana akasema na mimi
There is a breakthrough in the spirit realm
kwamba kuna mpenyo katika ulimwengu wa roho kuhusiana na kile ambacho umekuwa ukiombea.
concerning what you have been praying for. I prayed in tongues for many hours
Niliomba kwa lugha kwa masaa mengi
until I got a breakthrough.
mpaka nikapata mpenyo.
This is an example of prophetic prayers.
Hii ni mfano wa maombi ya kinabii.
We need to pray prophetically
Tunahitajika kuomba kinabii
if we want major breakthroughs.
kama tunataka mipenyo mikubwa.
How many are getting what I'm sharing?
Wangapi wanapata anachosema?
So sometimes you don't plan the agenda, but the Holy Spirit brings the agenda.
Kwa hiyo wakati fulani haupangi wewe ajenda ya maombi, lakini Roho Mtakatifu anaileta ajenda yake.
I remember many years ago,
Nakumbuka miaka mingi huko nyuma
I went at a certain church to minister.
nilienda kwenye kanisa moja kuhudumu.
On Saturday,
Ilikuwa Jumamosi.
I slept at the pastor's house.
Nikalala katika nyumba ya mchungaji.
Then when I wanted to sleep,
Na nilipotaka kulala
I felt a burden to pray.
nikajisikia mzigo wa kuomba.
And I began to pray in tongues.
Nikaanza kuomba kwa lugha.
And I saw a picture as if there is a snake.
Nikaona picha kama vile kuna nyoka.
I prayed for some time,
Nikaomba kwa muda fulani, alafu nikapata mpenyo.
and I had a breakthrough. On Sunday, when I went to the service,
Jumapili nilipoenda kwenye ibada,
the mother to the pastor
mama wa mchungaji
gave a testimony that they were fighting with a snake
akasema akatoa ushuhuda kwamba walikuwa wanapambana na nyoka
until they managed to kill it.
mpaka wakafanikiwa kumuua.
So that time when I felt the burden to pray,
Kwa ile saa ambayo nilipata mzigo wa kuomba, nilikuwa namwombea yule mwanamke.
I was praying for that woman. Sometimes when you pray prophetically, it's not something that you arrange.
You just feel a burden to pray.
Wakati fulani unapoomba kinabii sio kitu ambacho wewe unakipangilia, unapokea tu mzigo wa kujisikia kuomba.
You need to release yourself to pray
Unatakiwa ujiachilie hapo na kuomba mpaka upate mpenyo.
until you get a breakthrough. I hope you are getting what I'm sharing.
Natumaini unapata anachosema.
Now I want to cover on the limitation of mental prayers.
Sasa nataka kushughulikia kuhusiana na mipaka ya maombi ya kiakili.
The Bible says in Romans chapter 8,
Biblia inasema katika Warumi sura ya 8
verse 26 and 27,
mstari wa 26 na 27,
says, likewise, the Spirit also helps our infirmities.
kadhalika Roho mwenyewe hutusaidia udhaifu wetu,
For we do not know how to pray as we ought.
kwa maana hatujui kuomba itupasavyo,
But the Spirit himself prays with groanings which cannot be uttered.
lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
And then verse 27 it says,
Mstari wa 27 anasema,
he says that the Spirit, let me read from.
yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Amen. So we don't know how to pray as we ought.
Kwa hiyo hatujui kuomba jinsi tupasavyo.
Don't limit yourself with your mental prayers.
Usijiwekee mipaka kwa kuomba maombi yako ya kiakili.
You need to allow the Holy Spirit to complement your prayer life.
Unahitaji kumwachilia Roho Mtakatifu asaidie, atie nguvu maombi yako.
And you can tell the Holy Spirit, Holy Spirit, I do not know how to pray as you ought. Help me right now to pray.
Na unaweza kabisa ukamwambia Roho Mtakatifu kwamba Roho Mtakatifu, siwezi kuomba namna inipasavyo, nisaidie kuomba.
And then you begin to shandalize.
Alafu unaanza kuomba kwa lugha.
Rokra pasata rapashokota parapasata.
Oh, raba mama sheterebo saya terebo shindarabo saya terebo.
Sheketo porokota karapasata. As you speak in tongues,
Unapoendelea kuomba kwa lugha, Roho Mtakatifu anakupa mpenyo.
the Holy Spirit will give you a breakthrough. So there are limitations to when we pray with understanding.
Kwa hiyo tunakuwa na mipaka tunapokuwa tunaomba kwa kutegemea tu akili zetu.
Let's look at the benefits of prophetic prayers.
Tuangalie faida za maombi ya kinabii.
Number one, it's usually timely prayers.
Faida za maombi ya kinabii. Ya kwanza huaga ni maombi ya wakati sahihi.
You offer prophetic prayers at the right time and at the right place and to the right people.
Unaachilia maombi ya kinabii katika wakati sahihi, mahali sahihi, kwa watu sahihi.
But also, prophetic prayers can be part of the gift of discerning of spirits.
Lakini pia maombi ya kinabii yanaweza kuwa sehemu ya ile karama ya kutambua roho.
I heard a testimony
Nilisikia ushuhuda
of a pastor who was praying and fasting.
wa mchungaji ambaye alikuwa akiomba na kufunga
The church where he was pastoring,
mahali ambapo alikuwa anachunga.
it was not easy for people to preach in that church.
Kwa lile kanisa haikuwa rahisi watu kuja kuhubiri, ilikuwa ngumu sana.
It was very hard. Then the pastor decided to fast for 7 days.
Ndipo mchungaji akaamua kuomba kwa siku 7.
When he was fasting
Alipokuwa akiomba pale madhabahuni,
at the pulpit, he saw in the spirit realm
akaona katika ulimwengu wa roho kwamba kulikuwa na pepo pale madhabahuni.
there was a demon at the pulpit. And then he began to command the demon
Ndipo akaanza kukemea lile pepo litoke.
to come out. It would walk a few steps
Litatembea hatua chache, alafu litasimama, alafu ataliamuru tena
and stop. Then he commanded it again until it came out of the church.
mpaka likatoka nje ya kanisa.
The demon ran into a nightclub.
Lile pepo likatoka kwenye kanisa likaenda kwenye klabu ya usiku.
And the following day, the nightclub was burnt.
Siku ya pili ile klabu ya usiku ikaungua.
And it became very easy to preach in that church.
Na sasa hapo baada ya hapo ikawa rahisi sana watu kuhubiri kwenye hilo kanisa.
So when he was praying and fasting,
Kwa hiyo alipokuwa akifunga na kuomba,
the Lord gave him the gift of discerning of spirits.
Bwana alimpatia ile karama ya kutambua roho.
And he saw the problem.
Na akaweza kuona tatizo.
Sometimes we pray, but we are not specific with the spirits we are dealing with.
Wakati fulani huwa tunaomba lakini hatui maalum na ile roho ambayo tunaishughulikia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But the other benefit of prophetic prayers, prophetic prayers carries a word of wisdom.
Lakini faida nyingine ya maombi ya kinabii, maombi ya kinabii yanabeba neno la hekima.
How to solve the problem that is there.
Inakupa namna ya kushughulikia tatizo lililopo.
In 2 Chronicles chapter 20, verse 1 to 23,
Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari wa kwanza mpaka 23,
we see when they were the children of Judah, when they were praying and fasting,
tunaona wana wa Yuda walipokuwa wakiomba na kufunga,
the Lord brought a word of prophecy.
Bwana akawaletea neno la unabii.
And in that word of prophecy,
Na katika lile neno la kinabii
there was a word of wisdom.
kulikuwa na neno la maarifa
How to solve the problem.
ya namna ya kushughulikia lile tatizo.
And when they followed the word of wisdom,
Na walipolifuata lile neno la maarifa, neno la hekima,
we see that the children of Judah got victory.
tunaona ya kwamba wana wa Yuda wakaupata mpenyo.
You can read from 2 Chronicles 20,
Hiyo unaweza ukaisoma kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20 mstari wa kwanza mpaka wa 23.
verse 1 to 23. But also in prophetic prayers
Lakini pia maombi ya kinabii
can help to review the future.
yanaweza kukusaidia kufunua wakati ujao.
In Acts chapter 13,
Matendo ya Mitume 13
verse 1 to 4.
mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Acts chapter 13, verse 1 to 4.
Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Now in the church that was at Antioch, there were certain prophets and teachers, Barnabas, Simeon, who was called Niger, Lucius of Cyrene, and Manaen, who had been brought up with the Herod the Tetrarch, and Saul.
Na huko Antiokia katika kanisa lilokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeli na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli.
Verse 2, it says, and they ministered to the Lord and fasted. The Holy Spirit said, now separate to me Barnabas and Saul for the work to which I have called them.
Basi hao walikuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga. Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Verse 3 says, then having fasted and prayed and laid hands on them, they sent them away.
Mstari wa 3, ndipo akisha kufunga na kuomba wakawekea mikono juu yao wakawaacha waende zao.
Verse 4, so being sent out by the Holy Spirit, they went down to Seleucia, and from there they sailed to Cyprus.
Basi watu hao wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu wakatelemkia Seleukia, na kutoka huko wakasafiri baharini hata Kipro.
In verse 2, he said, they ministered to the Lord and fasted.
Mstari wa pili tumesema walimhudumia Bwana na kufunga.
What does it mean to minister to the Lord?
Maana yake nini kumhudumia Bwana?
It's to have a time of worship before the Lord.
Ni kuwa na muda wa kuabudu mbele za Bwana.
You are not praying in order to get things.
Hauombi ili akupe vitu,
You are spending time to praise the Lord and to worship Him.
unatumia muda wako kumsifu Bwana na kumwabudu.
And they were fasting.
Na walikuwa wakifunga pia.
And then the Holy Spirit spoke.
Ndipo Roho wa Bwana akasema nao,
He says, separate to me Barnabas and Saul for the work that I have called them.
akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa ajili ya kazi niliyowaitia.
Then in verse 3,
Ndipo mstari wa 3,
then having fasted and prayed,
ndipo akisha kufunga na kuomba.
what did they pray for?
Waliomba kwa ajili ya nini?
They prayed for Barnabas and Saul
Waliomba kwa ajili ya Barnaba na Sauli ili ya kwamba mapenzi ya Mungu yafanyike.
for the will of God to be done. That's an example of prophetic prayers.
Huo ndio mfano wa maombi ya kinabii.
Can I hear you loud and say amen?
Nisikie amen yako ya nguvu.
So there are a lot of benefits of prophetic prayers.
Kwa kuna faida nyingi sana za maombi ya kinabii.
I remember I had a testimony of a certain lady.
Nakumbuka nilisikia ushuhuda wa mama mmoja,
She felt a burden to pray.
alijisikia mzigo wa kuomba.
And she was not aware that she was interceding for his son who was coming from school.
Na hakuwa na habari ya kwamba ule mzigo wa maombi alikuwa anamwombea mwanae wa kiume ambaye alikuwa anatoka shule.
They were crossing a road,
Walikuwa wanavuka barabara na ile gari
and the car came and hit one of the friend to this boy.
ikampiga mmoja wa marafiki wa huyu kijana.
But this boy escaped from the accident.
Lakini huyu kijana akaepuka ile ajali.
So this woman felt a burden to pray.
Kwa hiyo huyu mwanamke alijisikia mzigo wa kuomba,
She was praying for her son.
asijue anamwombea mwanae wa kiume.
So sometimes when you pray prophetically,
Kwa hiyo wakati fulani unapoomba kinabii,
you may be praying for an emergency.
unaweza kuwa unaombea kitu fulani ambacho kiko katika hatari.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we need to learn to pray prophetic prayers.
Kwa hiyo tunahitaji tujifunze kuomba maombi ya kinabii.
Now I want to finish with the last part, how to pray prophetic prayers.
Nataka kumalizia sehemu ya mwisho ya namna gani au namna ya kuomba maombi ya kinabii.
How can we pray prophetic prayers?
Tunawezaje kuomba maombi ya kinabii?
Number one, we need first to learn how to prophesy.
Cha kwanza tunahitaji kujifunza namna ya kutoa unabii.
If you are a believer and you are filled with the Holy Spirit,
Kama wewe ni mwamini na umejazwa na Roho Mtakatifu, unaweza ukatoa unabii.
you can prophesy. You can speak in tongues
Unaweza kunena kwa lugha na ukatoa tafsiri yake.
and give an interpretation. So learn to prophesy.
Kwa ujifunze kutoa unabii.
In 1 Corinthians chapter 14, verse 14 to 15.
Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 14
Verse 14 to 15.
mstari wa 14 mpaka 15.
For if I pray in a known tongue, my spirit by the Holy Spirit within me prays.
Kwa maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba
Ndani ya Roho Mtakatifu.
ndani ya Roho Mtakatifu,
But my mind is unproductive.
lakini akili yangu haina matunda.
It bears no fruit and helps nobody.
Haina matunda na haimsaidii mtu.
Then what am I to do?
Kwa hiyo nifanyeje hapo?
I'll pray with my spirit
Nitaomba kwa Roho,
by the Holy Spirit that is within me.
kwa Roho Mtakatifu aliye ndani yangu,
But I also pray intelligently
lakini pia nitaomba kwa akili, kwa akili yangu na ufahamu wangu.
with my mind and understanding. I will sing with my spirit
Nitaomba kwa Roho, nitaimba kwa Roho,
by the Holy Spirit that is within me.
kwa Roho Mtakatifu aliye ndani yangu,
But I will sing intelligently with my mind and understanding also.
lakini pia nitaimba kwa akili na ufahamu wangu pia.
And in 1 Corinthians 14, verse 13.
Na Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 14,
14, 13.
Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 13,
The Bible says, he who prays in a known tongue, let him ask that he may interpret.
Biblia inasema yeye anenaye kwa lugha aombe apewe kutafsiri.
So if you are a believer,
Kwa kama wewe ni mwamini,
it's possible to pray prayers from earth to heaven
unaweza ukaomba maombi kutoka duniani kwenda mbinguni kwa vitu mbalimbali.
for different things. But also it's possible to get a message in tongues from heaven to earth.
Lakini pia inawezekana kabisa kupata ujumbe kwa ndimi kutoka mbinguni kuja duniani.
That's why you need the interpretation.
Hii ndio sababu unahitaji tafsiri.
So we need to learn how to prophesy.
Kwa tunahitaji kujifunza namna ya kutoa unabii.
Even when we are praying together,
Hata tunapokuwa tunaomba pamoja,
somebody can prophesy.
mtu fulani anaweza akatoa unabii, au mtu fulani anaweza kunena kwa lugha na mwingine akaitoa tafsiri.
Or somebody can speak in tongues. And another one gives the interpretation. Then we begin to pray prophetically.
Halafu tunaanza kuomba kinabii.
It's It's very, very important.
Hiyo ni ya muhimu sana.
Number two, learn to pray in tongues
Cha pili, jifunze kuomba kwa lugha kwa masaa mengi.
for many hours. When you learn to pray in tongues for many hours,
Unapojifunza kuomba kwa lugha kwa muda mrefu,
it's also easier to prophesy.
ni rahisi kwako pia kutabiri.
So it's very, very important. In 1 Corinthians,
Kwa hiyo ni muhimu muhimu sana kwa katika Wakorintho wa kwanza,
no, it's the book of Jude, chapter 1, verse 20.
hiyo ni Yuda 1 mstari wa 20.
But you, my friends, keep on building yourselves up on your most sacred faith.
Lakini nyinyi rafiki zangu, endeleeni kujijenga wenyewe mkiomba kwa lugha,
Pray in the power of the Holy Spirit. Pray in the power of the Holy Spirit.
mkiomba kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
How do you pray in the power of the Holy Spirit?
Ni namna gani unaomba katika nguvu za Roho Mtakatifu?
It's when you speak in tongues.
Ni saa ile unaponena kwa lugha.
So learn to speak in tongues.
Kwa hiyo jifunze kunena kwa lugha.
There are some Christians, they are filled with the Holy Spirit, but they've not gone deeper in speaking in tongues.
Kuna baadhi ya Wakristo ambao wameshajazwa na Roho Mtakatifu lakini hawajazama kwa kina katika kunena kwa lugha.
You can't experience certain things
Kuna baadhi ya vitu huwezi kuvipata
if you don't pray in tongues for a long time.
kama hauombi kwa lugha kwa muda mrefu.
1 Corinthians 14, verse 4.
Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 4.
He who speaks in a tongue edifies himself,
Anenaye kwa lugha hujijenga mwenyewe,
but he who prophesies edifies the church.
lakini yeye anayetabiri hulijenga kanisa.
You cannot edify other people if you don't edify yourself in private.
Hauwezi kuwajenga wengine kama haujijengi mwenyewe mahali pako pasiri.
So it's important to learn to speak in tongues.
Kwa hiyo ni muhimu sana kujifunza kunena kwa lugha.
Pray in tongues for a long time.
Omba kwa lugha kwa muda mrefu.
But also learn to pray with understanding.
Lakini pia jifunze kuomba kwa ufahamu.
The Holy Spirit has not come to take over your prayer life.
Roho Mtakatifu hajaja kunyang'anya maisha yako ya maombi.
You can still arrange some prayer items to pray for.
Unaweza pia ukapanga maombi kadhaa ya kuombea.
But you need to still depend on the Holy Spirit.
Wakati huo bado unahitaji kumtegemea Roho Mtakatifu.
But also be open to pray prophetic prayers.
Lakini pia ujifungue, ujiweke wazi kuomba maombi ya kinabii.
And this, you need to learn how to prophesy.
Na katika hii unahitaji kujifunza namna ya kutabiri.
And some of you are asking me, Pastor, how can I prophesy? How can I learn how to prophesy?
Baadhi yenu mnaniuliza, mchungaji, namna gani naweza kutabiri? Namna gani naweza kujifunza kutoa unabii?
There is a book that I've written,
Kuna kitabu hapo ambacho nimekiandika,
Funguo Saba za Kusaidia Kujifunza Kutoa Unabii. Hii kitabu, this book, 7 Keys to Help You How to Prophesy.
Funguo 7 za kukusaidia kujifunza kutoa unabii.
It can help you.
Hicho kitabu kinaweza kukusaidia.
It's available for 5,000 shillings.
Kipo hapo kwa shilingi 5,000.
So you can learn how to prophesy.
Kwa hiyo unaweza ukajifunza namna ya kutoa unabii.
And how do you learn how to prophesy?
Namna gani unajifunza kutoa unabii?
Number one, you need to have knowledge about prophecy.
Namba 1, unatakiwa uwe na ufahamu juu ya nabii.
Prophesying is not just for the prophets.
Kutoa unabii sio tu kwa ajili ya wale manabii.
In the Old Testament,
Katika Agano la Kale,
prophesying was primarily for the prophets.
kutoa unabii ilikuwa tu inahusiana na wale manabii.
But in the New Testament,
Lakini katika Agano Jipya,
ordinary believers who are filled with the Holy Spirit,
mwamini wa kawaida aliyejazwa Roho Mtakatifu anaweza akatoa unabii.
they can prophesy. And you are going to begin to prophesy.
Na utaenda kuanza kutoa unabii.
You can prophesy.
Unaweza kutabiri.
You have the power to prophesy.
Una uwezo wa kutoa unabii.
Don't despise yourself.
Usijidharau mwenyewe.
Don't wait for the prophet to come.
Usisubiri hata nabii aje.
You can prophesy.
Unaweza ukatabiri.
The The Bible says it shall come to pass
Biblia inasema na itakuwa katika siku ile nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, nao watatabiri.
in those days, I'll pour my spirit upon all flesh, and they shall prophesy. If you have received the Holy Spirit, you can prophesy.
Kama umepokea Roho Mtakatifu, unaweza kutabiri.
God has promised
Mungu ameahidi
that he will pour out his spirit
kwamba atamimina roho wake
and we will prophesy.
na utatoa unabii.
But you need knowledge. Then number two, you need also to have a desire. You need to have a strong desire.
Unahitaji maarifa, lakini pia unahitaji kuwa na tamanio kubwa.
In 1 Corinthians 14, verse 1,
Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa kwanza,
the Bible talks about that.
Biblia inaongelea hiyo.
So you need to have a desire to prophesy.
Kwa hiyo unahitaji kuwa na matamanio ya kutoa unabii.
When you are in prayers,
Unapokuwa katika maombi,
expect to prophesy.
tarajia kutoa unabii.
But you need to desire to prophesy.
Lakini unatakiwa utamani kutoa unabii.
1 Corinthians 14, verse 1, pursue love and desire spiritual gifts,
Wakorintho wa kwanza 14:1. Ufuateni upendo na tamanini karama za rohoni,
but especially that you may prophesy.
lakini hasa tamanini kuhutubu.
Especially that you may prophesy.
Hasa tamanini kuhutubu au kutoa unabii.
I learned from Kenneth Hagin
Nilijifunza kutoka kwa Kenneth Hagin
back in 1982
mwaka 82 niliposoma moja ya vitabu vyake
when I read one of his books that I had the ability to prophesy.
kwamba nilikuwa nao uwezo wa kutoa unabii,
And I prayed about it.
na nikaiombea, nikaanza kutamani, na siku moja nikiwa naomba nikajikuta nikipata tafsiri ya ndimi nilizokuwa nikinena, nikaanza kutoa unabii.
I began to desire. And one day when I was praying, I find myself getting an interpretation and beginning to prophesy. I'm not a prophet,
Mimi sio nabii,
but I've been prophesying.
lakini nimekuwa nikitoa unabii.
Amen.
Amen.
One day when I was praying,
Na siku moja nilipokuwa nikiomba, Bwana akanipa unabii.
the Lord gave me a prophecy. There is oil in the land of Tanzania.
Kuna upako au mafuta katika nchi ya Tanzania.
Sio upako. Mafuta. Kuna mafuta katika ardhi ya Tanzania.
Kuna mafuta katika nchi ya Tanzania.
But today when I remember that prophecy,
Lakini leo nilipokumbuka huo unabii,
I discovered that I have not prayed
nikagundua kwamba sijaomba
about it seriously.
kwa kumaanisha juu ya hicho.
When God gives you a prophecy, you need to pray.
Kwa sababu Mungu anapokupa unabii unatakiwa uombee.
Kwa hiyo kuna mafuta kwenye ardhi ya wapi? Inabidi tuiombee ardhi ya Tanzania, mafuta yaliyojificha yaonekane, na kuna sehemu dalili imeanza kuonekana, mafuta yapo. Amen. But also, desire is not enough. You need to have to improve your prayer life.
Lakini pia matamanio hayatoshi. Pamoja na matamanio unatakiwa kujijenga zaidi katika maisha yako ya maombi.
Pray with understanding,
Omba kwa ufahamu,
but also pray in the spirit. Pray in tongues.
lakini pia omba kwa lugha.
It can help you to easily prophesy.
Hiyo itaweza kusaidia wewe kutabiri kirahisi.
And another thing is faith.
Na kitu kingine ni imani.
In Romans chapter 12, verse 6,
Katika Warumi 12 mstari wa 6,
the Bible says, he who prophesies, let him prophesy according to the proportion of faith.
Biblia inasema kwamba atoe unabii na atoe unabii sawasawa na kiwango cha imani.
So you need to have faith.
Kwa hiyo unatakiwa uwe na imani.
Sometimes when you prophesy, God can give you a few words.
Wakati fulani unapotoa unabii, Mungu anaweza akakupa maneno machache.
As you speak them, some more words come.
Unapoyatamka, maneno mengine zaidi yanakujia.
As you continue to speak, some more words come.
Unapoendelea kuyatamka, maneno mengine zaidi yanakujia.
So we don't prophesy by doubting and fear.
Kwa hiyo hautabiri katika hofu na uoga, tunatabiri kwa imani.
We prophesy by faith. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But also, you need impartation.
Lakini pia unahitaji mwingizio.
When those who flow in prophecy,
Wale ambao wana uwezo wa kutiririka vizuri kwenye unabii, wao wanaweza
they can impart on you
wakakuingizia kipawa chao kwa kukuwekea mikono.
by laying on of hands. And also when you are close to people who prophesy,
Lakini pia unapokuwa karibu na watu wanaotoa unabii,
the spirit of prophecy can come upon you.
roho ya unabii inaweza ikakujia.
But another point is you need to be available.
Dondoo ingine, unahitaji kupatikana.
If you want to prophesy,
Kama unataka kutoa unabii, upatikane.
be available. Ability without availability is equal to disability.
Uwezo bila kupatikana ni sawasawa na kutokuwa na uwezo
Au ulemavu.
au ulemavu.
Ability without availability
Uwezo bila kupatikana, kutotendea kazi ule uwezo,
is equal to disability.
ni sawa na ulemavu.
So be available.
Kwa hiyo patikana.
In your own prayers,
Katika maombi yako mwenyewe unaweza ukaanza kutoa unabii.
you can begin to prophesy. In prayer meetings,
Katika mikutano ya maombi,
the spirit of prophecy can come upon you.
roho ya unabii inaweza ikakushukia.
You need to be available.
Unatakiwa upatikane.
But also you need to know the signs of prophesying.
Lakini pia unahitaji kujua zile ishara za kutoa unabii.
Sometimes when a deep tongue comes upon me,
Wakati fulani zile ndimi za kina sana zinaponijia,
I know the spirit of prophecy has come down.
najua kwamba hapa ni ishara ya roho ya unabii imenishukia.
So you release yourself.
Kwa hiyo hapo unajiachilia mwenyewe.
Amen.
Amen.
We are going to enter into a time of prayer.
Tutaenda kuingia katika muda wa maombi.
So those who need to learn how to prophesy, you can buy this book.
Wale wanaohitaji kujifunza namna ya kutoa unabii, unaweza ukanunua hicho kitabu.
Nakala sio nyingi, wale watakaowahi ndio watakaopata. Bwana Yesu asifiwe. Nakuja kwenye lugha yetu ya taifa. Kitabu kipya ni hiki, mifano mbalimbali ya kuomba neno na ahadi. Nakala ziko chache, ni shilingi 10,000. Mashine zetu tulizokuwa tunachapishia ziliharibika, kwa hiyo tukaamua kuziuza ili tuanze upya. Kwa hiyo gharama ya uchapaji inazidi kuongezeka. Kingine, jinsi ya kujenga na kudumisha tabia njema katika huduma yako. Hiki kinazungumzia juu ya tabia njema na vitu vinavyojenga tabia njema. Ni shilingi 10,000. Usione aibu. Hujanena kwa lugha, unahitaji kunena kwa lugha. Utapata siku ya kuombea wale wanaohitaji. Lakini niombe kwa ajili ya wale ambao unatamani, ili uombe maombi ya kinabii, ni muhimu pia ujifunze kutoa nini? Unabii. Wale ambao unatamani kuanza kutoa unabii, sogee hapa ili tuweze kuombea. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya watoto wako wanaotamani kuanza kutoa unabii. Tunaomba nguvu yako ya Roho wako Mtakatifu na upako wa kutoa unabii uwashukie. Karando ho sheke mahayala hotokolomonde leshe lehitoko rabahanda ikata lukatarabasatayando mekeretoko rabahateshi tarabate keresoto inkaranando sekete papa sere otoko atakasaya tarabasata. Wale walio tayari kutembea katika kuona na kusikia kwa Roho wangu, nitaachilia uwezo wa kusikia na uwezo wa kuona. Nitawaonyesha vitu vilivyositirika katika ulimwengu wa roho. Kutakuweko na macho ya kiroho, macho ya kuona vitu vilivyositirika. Na mimi ni Bwana nitakayetenda kazi kwa upya kwa watu wangu, ili waweze kuomba sawasawa na mapenzi yangu. Niko pamoja nanyi kwa ajili ya kuwatembelea. Niko pamoja nanyi kwa ajili ya kuwavika uweza wangu Uwezo wangu utatenda kazi katikati yenu. Baba, tunaomba sasa tunapowekea mikono Prophet, karibu. Tunaomba impartation ya kutoa unabii juu yao. Pokea. Toron klabashata karapai. Jiachilie, anza kunena kwa lugha. Katika jina la Yesu, pokea. We speak an impartation to pray prophetic prayers. Pokea kutoa unabii, pokea kutabiri, pokea kutoa unabii. Impartation ya kutoa unabii. Pokea uwezo wa kutoa unabii katika jina la Yesu. Pokea pako wa kutoa unabii. Pokea kutoa unabii. Pokea. Pokea kutoa unabii katika jina la Yesu. Naachilia impartation ya kutoa unabii. I speak an impartation. Endelea kunena kwa lugha, endelea, jiachilie. Pokea kunena kwa lugha katika jina la Yesu.